Welcome back again to DNTV kama kawaida, where I give you the latest trending news about politics, entertainment, celebrities and also people. If you're new in this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share and also leave your opinion on the comment section below. Una subscribe alafu unafinya ako ka button, ako ka bell in order usiweze kumiss any updates from DNTV, au sio? So today we are talking about politics. So Babu Owino accuses the government because of using a certain tactic project in order to distract youths from registering as voters. So, while in an interview with Radio Citizen, Babu Owino claims that government is using Nyota project in order to distract youths from registering as voters, kwa sababu hii ni season ya youths kuregister. And so hii Kasongo government ikaleta this certain project ambayo inaitwa Nyota project ambayo inapatia benefits, eh? Si ile benefits ya kawaida guys. Let me search here, the Nyota project. What is the Nyota program about? So under the program, principal secretaries were dispatched to the counties to spearhead the census and registration of beneficiaries in partnership with the World Bank. So the initiative targets 820,000 youths, eh? Mnanisikiza, 820,000 youths across Kenya. So 1,450 wards, with each ward expected to produce 70 beneficiaries. Hmm? 1450 wards, each ward 70 youths. Hao ni wadogo sana Kenyans. And so, hebu kwanza sikiza, each will receive at 50,000 startup grant for small business alongside short courses in entrepreneurship and vocational skills. How? Eh? Ruto apatiani 50,000 kama Hustler Fund alipatiana 500 and me nilipatiwa only 100 bob. Hadi sijairudisha, eh? 100 bob, imagine. So my guys, this is all about politics. Anataka kudistract youths, eh. Alafu tena hadi youths ni kama ameanza campaign mapema, akianza kusema ati 50,000 wataanza kusema oh, mrudishe term 2 ndivyo hiyo apatiane 50,000. So guys, tusikuwe wajinga, let's make Kenya great, eh? Let's make Kenya great. Tukuwe wajanja. Ukienda kuvote, wajua unaenda kuvote nani. Sisemi Ruto ni mbaya, sisemi Gachagua ni mbaya, sisemi Matiang'i ni mbaya, anyone, lakini ujue tunaenda kuvote nani, au sio? Let's check that video of Babu Owino. Yeah.
Wakati huo itangazwe kwamba sasa vile mambo yako ODM inaunga mkono two term ya Rais William Ruto. Kuna wale wamesema ikifikia hapo sisi na ODM tunatalakiana. Wewe unasemaje ikifikia hapo?
Acha nikuulize Philip. Wananchi ndio wanachagua watu. Kuna wale ambao walipewa tikiti ya ODM na wakabaki nayo kwa uchaguzi uliopita, si ni kweli? Kuna wale pia walipewa tikiti ya UDA wakabaki nayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye anachagua viongozi. Sasa hivi unaona tikiti yenye nataka washapatia mtu mwingine ama watapatia mtu mwingine na it is confirmed. Kwa sababu unaona through actions, through endorsements, through protection, mtu akitaka kukua impeached. Sasa dalili ya mvua ni mawingu. Unaona tu. Sasa mimi tikiti yangu iko kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anachagua viongozi.
Kwa tiketi ya kuwania ugavana Nairobi.
Naam.
Tikiti yangu iko kwa mkono ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo ni shida ya kesho, sio shida ya leo. Shida ya leo kama kiongozi ni kuhakikisha kwamba watu wangu wa Embakasi Mashariki wapate barabara bora, sio bora barabara. Watu wangu wa Embakasi Mashariki wapate maji, watu wangu wa Embakasi Mashariki wapate bursaries, nijenge mashule kule, nisaidie wamama wako kule, niende kotini nisaidie watu. Hiyo ndio shida ya leo. Shida ya kesho ni kufikiria jambo kesho, utaishi kesho. Na Biblia inasema kwamba any of you, nikisema kwa lugha ya Kimombo, does any of you add a single hour, 1 hour to your life by worrying about tomorrow? You can't add. Mungu anakuambia hivyo. So do not worry about tomorrow. Tomorrow will take care of itself. So kesho ikifika tutajadiliana na kesho wakati ikifika.
Tiketi gani imechukuliwa mheshimiwa? Mimi nauliza tiketi gani wewe unaona ishaenda?
Umejua Tea, wewe ni mwanasiasa.
Unasema dalili ya mvua ni mawingu.
Wewe ni Siasa tea. Na uliona ndugu yangu Sakaja alikuwa endorsed kule Bomas of Kenya, si ni ukweli? Uliona vizuri, ilikuwa kila mahali. Ya pili, uliona tena alikuwa alisaidiwa wakati alikuwa anakuwa impeached. MCAs wote walisign, 104 MCAs out of 123, wakisema ya kwamba gavana ni mfisadi, gavana amekula Nairobi. Gavana anasema una dishi na county, but yeye ni anadishi county. Sasa ilikuwa waziwazi, MCAs wenyewe walikuja wakasema hivyo, mpaka wa ODM, mpaka wa UDA, MCAs walisema hivyo. Kisha anasaidiwa, alisaidiwa na Ruto na akasaidiwa na baba. Haina shida, hii haina shida, lakini tusisupport ufisadi.
Radio Citizen.
Radio.